Moja ya maeneo ambayo anayaona Rashid Tausi kama tayari ameshanyosha mikono
Mikono juu.
Mikono juu.
kuhusiana na swala la ubingwa.
Washa give up.
Washa give up.
Au wewe unasemaje Nasri? Bado unawaona katika mbio?
Kabla ya mchezo huo, hapana aise. Kabla hata ya mchezo huo Azam FC nafasi yao ya kutoa ubingwa ilikuwa ishakuwa ndogo.
Ndio.
Saizi Young Africans akicheza mechi yake moja ambayo amemzidi Azam, gap inaweza ikaja hadi alama 13.
Ndio.
Alafu michezo yenyewe imebaki michezo, itakuwa imebaki michezo 9. Kwa hiyo atakuwa anahitaji ili amzidi Young Africans alama ambayo yupo juu ya msimamo
Maana hapo unamzungumzia yule aliyokuwa kileleni hapo.
kileleni.
Kileleni kabisa.
Inabidi aombee sasa Yanga apoteze labda michezo 5 kwenye mechi 9. Tena na hapo hapo bado aombe pia na Simba naye labda apoteze tena michezo 5.
Na yeye akamue michezo yote yeye mwenyewe ya jukumu hilo, na yeye ashinde pia.
Na yeye ashinde mechi zake 9 zote.
Bana, hiyo calculator sio ya kawaida, unatakiwa uwe nayo.
Yaani kwenye mechi 9 zilizobaki Yanga afungwe mechi 5, Simba naye afungwe mechi 5, alafu Azam ashinde mechi zote.
Hesabu magumu.
Hizo ni hesabu ngumu sana kutokea, na sio tu ngumu kwa Simba na Yanga kupoteza, lakini hata Azam yeye uwezo wa kushinda huo anao. Azam ni timu ambayo haina consistency nzuri ya matokeo. Imagine kwenye mechi 5 zilizopita Azam kashinda mechi moja tu. Sasa huwezi ukatoa ubingwa kwa style ya namna hiyo, na ndio maana hata baadhi ya watu ambao wanasema Azam wanakamia sijui vitu kama hivi, kauli zao zinaonekana zina uhalisia hapa kati.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Idi Sungura hapa anatusikiliza, anasema hata nafasi ya pili hapati.
Yeah.
Nafasi ya pili hawezi kupata pia kwa mtindo wa hii.
Bwana.
Yeah.
Hawezi kupata maanake aliye wa kwanza na wa pili wapo close kweli kweli. Kwa hiyo hata hiyo nafasi ya pili kuipata pia ni ngumu. Ndio hicho kwamba huwezi ukawa close na mtu ambaye ni bingwa kwa trend ya matokeo ya namna hii. Hapa inaweza ikaja excuse kwamba jana labda kulikuwa kuna uchovu, zimepita siku mbili tu toka wacheze na Simba na ni game ambayo walitumia energy kubwa sana. Lakini vipi kwenye hizi mechi tatu za nyuma hapo, mbona consistency ilikuwa sio nzuri? Walitoka kupigwa na Pamba, wakaja wakashinda mechi moja, alafu wakarudi tena kwenye sare, wamekuja tena sare, wamekuja tena sare. Kwa hiyo kwenye mechi 5 ni mechi moja tu ambayo wameshinda. Sasa kwa
Yaani ukizungumzia mechi tano Nasri, maanake unazungumzia tangu ligi imerejea.
Imerejea ya.
Yaani ndio kwa lugha rahisi, tangu ligi imerejea.
Wameshinda mechi moja.
wameshinda mechi moja tu peke yake. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwa nini wamesha kwenye mbio za ubingwa hawapo tena. Matokeo yao ndo ambayo yamewafanya wasiwepo hapo.
Yaani timu ambayo inagombania ubingwa hakupaswi kuwa kuna sababu zozote za kwenye mechi tano ukaokota alama tatu peke yake kwenye mchezo mmoja.
Kutupa